Kupanua wigo wa biashara mtandao, serikali imeweka mifumo ya sera, Sheria na usimamizi Wenye umakini juu ya biashara mtandao na kuendeleza uwekezaji wake kwa viwango vya juu, huku Tanzania ikijipanga kuwa kitovu cha biashara mtandao inayovuka mipaka barani Afrika kwa kupanua wigo wa kasi ya ukuaji wa teknolojia na kuwa sekta tegemezi katika kukuza uchumi. Hayo ni yamebainishwa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Nape Nnauye, wakati akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya Posta Afrika na kueleza kuwa umuhimu wa posta unawezesha umahiri wa biashara kidigitali.
Ndugu zangu, maadhimisho haya ya miaka 43 ya Umoja wa Posta Afrika kama ilivyoelezwa hapo mwanzo huadhimishwa tarehe 18 Januari kila mwaka na kutoa fursa kwa wadau wa sekta ya posta kubadilishana salamu na kutakiana heri ya mwaka mpya. Ndugu wageni waalikwa na wadau wa sekta hii, kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, nichukue nafasi hii kutoa pongezi za dhati kwa Umoja wa Posta Afrika kwa kuadhimisha miaka 43 toka ilipoasisiwa. Maadhimisho haya yanakuja katika kipindi ambacho dunia tunaoishi ni ya mapinduzi ya kidigitali.
Kari amesema.
Katika zama za leo, biashara ya rejareja na jumla zimehusisha sana kuvuka mipaka ya kinchi na zimeendelea kuimarika kutokana na uwazi mkubwa wa kibiashara na utekelezaji unaofanywa barani Afrika, swala linalofananishwa au ambalo limewezeshwa sana na sekta ya posta na usafirishaji wa vipepo na vifurushi. Katika mafanikio haya, PAP inastahili pongezi kwa usimamizi madhubuti wa sekta ya posta.